Pole. Sasa ni rasmi kwamba sensa ya watu ambayo inatarajiwa kufanyika kuanzia Agosti tarehe 24 hadi 31 itawahusisha watu wa jinsia ya Huntha. Mamlaka ya Taifa kuhusu Takwimu na Hesabu ya Watu KNBS imesema hatua hiyo inaashiria mabadiliko makubwa katika utaratibu na historia, kwani sasa kwa mara ya kwanza patakuwepo na kitengo cha tatu katika sehemu ya jinsia ambayo kwa miaka yote imekuwa tu ikizingatia na kuorodhesha jinsia mbili, ya kike na kiume.
Usiku wa Agosti tarehe 24, Kenya itaingia kwenye madaftari ya kumbukumbu kwa kufanyika taifa la kwanza barani Afrika kwa hesabu watu wa jinsia ya Huntha kwenye sensa ya taifa itakayoanza Agosti 24 hadi 31.
The enumerators have been trained and we have the option in the questionnaire, and therefore they should be able to bring out those individuals who are intersex, because it will be very important. This is going to be the beginning, because once we have undertaken the census, then now future surveys will be able to sample based on where these people are, how many they are, so that we are able to get a representative sample to be able to do other surveys.
This will be the first time in this republic and also in the world where a nation is going to the census, having organized itself, incorporated in the enumeration tools, and trained its enumerators to count intersex persons.
Hatua hii ni tamati ya mchakato mzima uliohusisha kesi kotini na serikali kubuni jopo maalum lenye jukumu la kuangazia sera, sheria na mageuzi kuhusu haki na usawa wa watu wa jinsia ya Huntha.
Infanticide must be stopped, and it can only be stopped if we as a country address and say that it is okay, it is normal to have an intersex child.
I want to thank the government for taking that bold step. And I'm saying that because a lot of people confuse intersex with what we also call the third gender. And the third gender has a lot of other issues.
Because intersex issue is a gender, is a sex issue, hence gender issue. So it should not be seen as a disability issue. This is not disability.
Ingawa hazipo takwimu rasmi za kuonyesha idadi kamili ya kundi hili la watu nchini Kenya, hesabu yao inakadiriwa kuwa kati ya 700,000 na milioni 1. Ila madai na hoja za dhulma na ubaguzi dhidi yao zimekuwa zikiibuliwa kila kukicha.
One of the new things that we have in the census is the fact that now finally we'll be able to identify how many, we'll be able to collect the numbers of the population that are intersex, and based on the analysis that will be carried out, we'll be able to have the other characteristics, their education levels, their labor force, where do they work, where do they live.
Kwenye mkutano maalum wa kujadili maandalizi ya sensa, serikali ilitoa hakikisho kuhusu usalama na ubora wa maandalizi. Ila wasiwasi ungalipo, hasa kuhusu agizo la mahakama huko Homa Bay lililofutilia mbali kuajiriwa kwa wafanyikazi wa umma katika mchakato mzima wa kuhesabu watu. Katika kaunti ya Elgeyo Marakwet kwa mfano, wakazi wameandamana na kupinga kabisa kushiriki kwenye shughuli hiyo kwa madai kwamba palikuwepo ubaguzi na udhalimu katika kuwaajiri maafisa wa kuhesabu watu. Wakazi hao wamesema haitakuwa busara kwao kushiriki sensa ili hali vijana kutoka eneo hilo walipuuzwa na kunyimwa nafasi ya ajira na mamlaka ya KNBS.
Nyumba hatufungui na mtu asijaribu kukuja. Afadhali tukae ile siku tutapata haki, mkuje mtuhesabu. Lakini kama hatujapata haki, hakuna.
Takribani maafisa 160,000 wameajiriwa na mamlaka ya takwimu na hesabu ya watu kuendesha shughuli hiyo. Shadrack Miti, KTN News.